Si mnajua hiyo? Hawezi kusikia hata harufu yake, na ilikuwa kweli. Sasa nikasema kwa nini nyinyi nakalisha mimi hapa 2 hours waiting for Ojaamong? Baadaye si nafanya mkutano. Mimi naambia hao, mimi hakuna maneno ingine. Ile barua mimi naandikia Pereno, ndio mimi nataka msome hiyo maneno alafu mjibu mimi. Mimi nikasema, mnakumbuka hii mtu nasema mimi ni Jubilee. Yeye nabandika hata na produce gazeti ya Nation. Unajua mtu conman, anafanya conmanship. Yeye natoa Nation yake. Si mnakumbuka Mufere? Yeye naweka hapo Otuoma na defect. Alafu ingine natoa Otuoma Jubilee. Tunaelewana? Sasa mimi nauliza hao. Sasa ile Rasanga alishinda uchaguzi Siaya. Kwa nini court, High Court, Supreme Court ilituma Rasanga nyumbani? Ikasema wewe ulifanya makosa ya siasa na haustahili kuwa gavana ya Siaya. Na akatumwa nyumbani, uchaguzi ikarudiwa. Koti ilisema nini? Koti nasema wewe Rasanga na kuishasema Oduol ni mtu ya Jubilee na watu wengine naamini ndio hapana pigia Oduol kura. Kwa hivyo wewe naharibu jina ya Oduol, na hiyo iko kwa High Court. Supreme Court ikatupa kesi. Otuoma anasema hii mtu nasimama kwa television inasema oh, Otuoma Jubilee, sijui Otuoma nini, sijui Otuoma nini. Sasa mimi nashindwa. Yeye nasema atalipia mimi, simulisikia akisema atalipia mimi tikiti. Mpaka sasa bado hata kurudishia mimi ile pesa nililipa. Sasa tena yeye narudi naanza kusema ati hii pesa Otuoma natoa wapi? Sasa wewe umeshasema Otuoma hakuna pesa. Wewe utalipia yeye. Sasa wasiwasi yako tena ni nini? Kama wewe iko na pesa, hii kidogo ya Otuoma inaumia wewe nini? Tunaelewana? Ati payslip ya Otuoma yeye nakushaona. Na yeye hata mwenyewe hana payslip. Ni mwizi tu. Kuita tu contractor kwa ofisi pande hii, contractor ingine naingilia huku, ingine namna. Ati wewe kama ni contractor Busia, hauwezi kulipwa kama governor does not concur. A whole governor amekuwa clerk. Nyinyi mlichagua clerk. Tunaelewana? So hiyo mambo ndio ilikuwa Nairobi jana. Mimi nikawaeleza, ngoja kwanza. Mimi nikasema sawa, ngoja nimalize. Mimi nikasema vile nimekuja hapa na mjajibu barua yangu. Nikakumbusha hao 2007. Mnakumbuka 2007? Tulipiga kura. Raila akashinda kura. Watu kachelewesha vile walikalisha sisi hapa 12 hours. Alafu Tharaka Nithi natoka. Nikakumbusha hao Tharaka Nithi. Mnakumbuka? Si Tharaka Nithi ndiye iliiba kura yetu. Sasa nasema hiyo Ojaamong, nani Jubilee kuliko ingine? Kwa sababu yeye anafanya ile vitu Jubilee ilifanya kuibia Unyalego kura. Si Raila alishinda kura 2007. Alafu Tharaka Nithi ikakuja ikasema ati 150,000. Constituency gani wakati hiyo ilikuwa na hiyo kura? Sasa Ojaamong nakuja na hiyo. Tunaelewana? Mimi naambia Unyalego, wewe unakumbuka vile tulilia mambo ya Tharaka Nithi? Nakumbuka ile vile sisi nalia Tharaka Nithi. Sisi hatungekuwa opposition leo kama ingekuwa Tharaka Nithi. Na hii mtu nakumbusha mimi Tharaka Nithi. Na mimi naweza kasirika na yeye. Lakini Mungu nishike roho. Naelewana hiyo? So mtu huyu amekubaliwa ku appoint referee, lakini hata baada ya ku appoint referee wa kina Oluku bado tumeoverrun yeye. So to try and punish the people of Teso North and South for a crime they have not committed, hiyo inakubalika kweli? Si mwenye mtoto anajulikana. Na mimi nimewaambia kama nyinyi hapana nataka jibu mimi. Mimi vile kwa ile kitabu ya Solomoni, mama mwenye mtoto ilisema badala ya kuua mtoto patia yeye. Kwa sababu hii chama ya ODM tumejenga na uchungu na jasho bila peni. Sasa hii watu wanaongea juu ya mapeni, lakini hawajui wakati tulikuwa tunajenga hii chama ambayo imewafanya kukaa kwa hii kiti ya ugavana, sisi hatukukuwa hata na peni, lakini tulijenga chama. Sasa nikiona mtu nataka kukata hii mtoto katikati, Mimi nasikia inauma mimi. Sasa mimi nasema if it is so difficult, let it not go down in history kwamba Otuoma ndiye alidivide ODM hapa Busia, because Busia was the most orange county, ikifuatwa na Homa Bay. Homa Bay. So mimi nasema ikifika hapo, kama imekatikana, tafadhali patia yeye mtoto tuone vile atachunga. Tumeshikana hiyo, kwa sababu sisi Mungu bado ameweka sisi mzuri. Sisi naweza kuzaa kaingine kidogo, alafu nakusa pole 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 pole, lakini bado awe mtoto ya baba. Sio ndio maneno? Sisi tuwe pamoja, because mimi sitaki kufanya kitu yoyote ambao itahujumu nafasi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kung'ang'ania kiti ya urais. Hiyo vitu mbili. Ya kwanza, sitaki kugawanya chama. Ya pili, sitaki kufanya kitu yoyote ambayo itagawanyisha watu ati ifanye Raila Amolo Odinga akose kupata kura. I don't want to be party to that. Ya tatu, tungoja niwaeleze, bado ndio tunaenda. Ngoja. Bwana. Yawa, mosmos. Kala kala. Ya tatu, bado niko na point 5. Mmekataa? Mmekataa? Haya, nimewasikia. Ya tatu. Ya tatu. Ya tatu, mimi sitaki. Ngoja niwaeleze. Point ya tatu. Sitaki kitu ambaye itaanza kuleta watu wa Busia ambao wameishi na umoja. Uwe Msomali, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mteso, tumeishi kwa amani. Mtu ndio ana commit crime. A community does not commit a crime. The person who has committed a crime is Ojaamong, not the Teso community. Na wengine wale ambao wanasahau, Ojaamong saa ile tulipigie kura 2013, alipatako kura kutoka Teso North na Teso South. So Ojaamong must not misrepresent the people of Teso North and Teso South. He must not misrepresent them. Na mimi nimeita mkutano na wazee so that hiyo maneno ikuwe sawa sawa. Tunaelewana hiyo? Hiyo ni point ya ngapi? Ya 4. Ya tano ni mimi nataka munipe mamlaka ya kusema kwamba gavana ya Busia itaamuliwa na watu wa Busia. Wangapi wanakubali mambo ya hiyo? Mmekubali? Mimi nataka munipe mamlaka, people's power, ya kusema gavana wa Busia itaamuliwa na watu wa Busia. Tunakubali hiyo? Mheshimiwa Nura anasema kabla sija conclude ati yako na secret weapon. Haya. Achukua ingine.
Hakuna microphone nyingine.
Okay. Haya, ngoja. Haya, tuendelee. Haya, ngoja ngoja. Haya.
Sema mimi Paul Nyongesa Otuoma.
Mimi Ngoja. Mimi
Paul Nyongesa Otuoma.
Paul Nyongesa Otuoma naapa ya kwamba
Naapa ya kwamba nitalinda haki za wanabusia
nitalinda haki za wanabusia Kama gavana wa Busia.
kama gavana wa Busia. Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa mimi naomba munipe mamlaka kuanzia sasa, ili ikifika tarehe 8 wakati watu wanapeleka makaratasi kule IEBC, mnataka watu wa Busia pia wapeleke makaratasi yao IEBC. Tunakubaliana hiyo? Basi mimi naomba watu wa Busia, mkinipa hilo jukumu, mjue liwe liwapo, liwe liwalo. Haya, Kiswahili saa ingine naponyoka. Liwe liwalo. The wishes of the people of Busia Shall be protected at all cost. Na ile mtu atakuwa gavana ya Busia ni ile mtu watu wa Busia wameamua. Mnasema ni nani? Mumenipa hiyo mamlaka. I want to promise you I'll be on the ballot for the governorship of Busia. Sio ndio mnataka? Kwa hivyo sasa mnipe hiyo nafasi, mimi niende nitengeneze maneno, alafu nitawaletea certificate. Si mumeshanipa mamlaka? Aye, saa hii ndio nimesema. Ngoja tuelewane. Wengine kumbe hamkuelewa. Unajua tayari Kiswahili inakuwa difficult. Tayari mumeshanipa mamlaka na mumesema ile gavana mlichagua mnajua, with or without certificate, Otuoma shall be the governor of Busia. Mumeelewa hiyo? Sasa mimi ile kitu nataka ni munipe mamlaka vile ni mumenipa mimi, niende nijipange, tukuje tuzindue hapa, tukipeleka certificate yetu wapi? IEBC. Sio ndio maneno mmesema? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.